Nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya. Mpendwa, chukua nafasi hii ya tarehe hii 10, na ukiangalia katika Biblia ilikuwa miujiza 10 ya kutoa wana wa Israeli Misri. Mlango ikufungulie ya kutoka mahali ulikuwa umefungiwa. Huyu mama anamimina moyo kwa Bwana, na yeye aliyemimina oko mtu atandimbikilia mkono osha mzera ishukuru kwa lomba pokea basi. Ana amekaa ndani miaka mingi mingi tu na okanya na mbao washa wale dunga na farasi kweli sarosa. Sasa mpendwa, usiogope kudungwa miti na Penina. Haleluya. Hata basha bavelola vitu sababu akudungwa miti nibeke Penina, maana hapo ndio anakusongeza mbele. Bana na mzigo wa vita, vita ni vya Mungu mwenyewe. Repeal overline, kuwa na moyo wa kusamehe, usifanye kazi ya bure. Read antariminia. Baba, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, ninakupa mwalika darada palama pinia mkutano huu Jehova, hata wale walio nje rima palia papondea sanda ramakaya limini tapin overclear. Baba, ukashuke rebeltova katika nyumba zao, katika biashara zao, katika lina antapina. Kuna wale wako mahospitalini, Baba ukaponye maisha yao. Pini valori pinia sandoro Baba mipaka limanda ramaya vuka mipaka zoreba sayanga raina ranal overline pinia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakuheshimu Baba, unatenda makuu. Kuna wale ambao wamepoteza marafiki zao, Baba Lord my Father, wewe ndio unaweza ukawatia nguvu Bwana, ukawakumbuke. Kumbuka maisha yao, kumbuka maisha yao Bwana. Melo Valori, wewe ndio mwanzo na mwisho Baba, ukawakumbuke. Kumbuka ule mji, kumbuka ile kijiji, kumbuka ile familia. Asante. Patiana nyumba yako kwa Bwana, mahitaji yako ipatiane kwa Bwana. Pin ondara palama pini tiventa palo Lord palminita, waliokaa njama kwa ajili ya maisha yako, peniventa palmaika, kila minyororo waliokufungia inakatika, kila waganga walioenda na wakatoa sadaka kwa waganga, natuma moto wa Mungu katika jina la Yesu. Kila maroho ambayo ilitumwa kwa nyumba yako, Piniva alaminia, walichukua manguo kementa rabinia leso ramaya kayama palama leso ulipeana wewe mwenyewe, walipeleka kwa mganga papa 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 pepe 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 pelemea raya kandaya katika jina la Yesu. Raini minia antapinia peloma. Nyosha mkono yako rimailo balai. Bwana anatembea pinia selvel pink ontarimilia. Uliona ni marafiki zako na ukawapatia hata pesa, ukawanunulia hata sukari na mkate. Relova Claire Raquel walipeleka kwa mganga, wakapeleka makaburi yao. Rineilova Master, Master, ukashuke Raida Kelema katika jina la Yesu Kristo. Fire of the Lord my Father, Bwana ukafungue watu wako. Mungu anaingia kwa kijiji chako sasa. Rima antapino valai Piva aliminia Mitego iliyowekwa kwako, walipanda miti kwa ajili yako. Asubuhi ukipita rai nia wanakuona. Pesa waliulika rimae waliziweka kwa miti. Pinika pinika payama penia, wachilia moto rimae kontapino valai. Kila madhabahu ikaungue, kila maneno yaliyonenwa kwa ajili yako ikaondoke katika maisha yako. Panminta and the veil over glory. Bwana, ninakuheshimu Baba, ninakupatia sifa. Pini ya maika la pinta vel. Naona mtu anayeumwa na kichwa ya masaa right interpintaminia rika rika rika, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kandi ya maika, kila maagano yaliyowekwa kwa ajili yako ikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya watoto wako. Ikiwezekana, taja mtoto kwa kila jina lake. Mino balori panmenta, tamka mambo kwa Mungu. Piuni valai riminia piuni kidilka sunriminia palvol. Ezekieli akiambiwa na Bwana, njoo tusemezane, eleza mambo yako yote, eleza Mungu ile kitu unachohitaji sasa. Roho wa Bwana iko mahali hapa. Pini valori rianda binia, malaika aliyetumwa na Mungu Gabriel kuleta ujumbe wako. Miaka mingi milango imefungika, leo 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 inafunguka. Raba payama lamaya pini valori pinta minia panvel over glory. Mungu anatenda sasa katika nyumba yako, katika biashara yako, katika kazi yako. Dalmondarminia mando ve mando ve mando ve, mawe iliyowekelewa kwa ajili ya maisha yako naiondoa katika jina la Yesu. Asante Bwana, kawachilie kibali kwa ajili ya watu wako. Pata kibali, roho wa kibali, pokea kibali mahali popote utakapopita, mahali popote utakapopita, mahali popote utakapokanyaga, chochote utakachoshika na mikono yako, pokea kibali, kibali, kibali. Rababababababababa, kibali. Raila limia panova pini vaglea, kibali. Mahali popote utakapokanyaga, mahali popote utakapopita, mahali popote utakapozungumza, mahali popote utakaponena, pokea kibali, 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 kibali kwa mawifi wako, kibali kwa nyumba yako, kibali kwa watoto wako, kibali, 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 kibali. Roho iliyotumwa kwako ya kumaliza pesa, ukipata pesa kuna siku nabaki nazo, fika tarehe 2 huna pesa. Wacha hiyo roho ikakuachilie kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Roho ambayo ukipata pesa simu zinaingia kama nyuki kwa simu yako, vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hizo ni madhabahu za kuzimu, zinaona biashara, zinaona vile unatembea, zinaona vile unabarikiwa. Na ukipata pesa unapigiwa simu na watu karibu 30. Futa, Hiyo roho futa katika anga yako, katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya ibada yangu. Atapata ile kitu inaitwa hofu ya Mungu, Mtaita atapona.
Amen. Amen.
Lakini kama watu watakosa hofu ya Mungu, Mtaita ataisha. Kila siku mimi nasema hivi. Vile kwa vile kusia, yeye ni buke kwa Bwana. Haleluya. Ni buke kwa Sasa kama unajua ulienda ukaleta majagajaga Tanzania, ukakuja nayo, ukawachiwa ya babu yako, ukaweka hapo ni mzigo.
Wako. Kabona
Ukaenda ukafuata nabii ya uongo, ukaenda ukatabiriwa unarogwa na ukasema na ile kitu inayokutesa ni ile iko kwa nyumba.
yako mwenyewe.
Unaona vile watu wanajitesa. Na utakuwa ukileta manabii wale wa uongo wako razi, huyu nabii apewe 100,000. Mimi na nimeona mengi.
Ni kweli.
Hii huduma, mimi huduma hii nikiwa juu ya madhabahu ya Mungu niko zaidi ya miaka 40 na kitu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Msako ukipita unaenda.
Amen.
Kwani tunakubembeleza?
Ah.
Hatukubembelezi?
Yeah.
Kana beki mwanga kebako, msako ukipita unaenda.
Naenda.
Kana safurako, msako ukipita unaenda.
Naenda.
Maososi yako kaya nao, msako ukipita unaenda. Hakuna haja tutakuja kukubembeleza.
Hakuna. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wale watu wa kubembeleza. Hatu unajua ndugu, sijui nini. Na sasa hii watu wameshafanya Mungu kama kipofu. Unanipata? Kwa mfano unaona mtu amewachwa, mtu Mungu amemtokea kama vile Mungu alinitokea katika ukoo wetu.
Amen.
Na nikajua kabisa kuna shida na kuna shida. Na nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana mpaka tumefika hapo.
Amen.
Vifo vile vilikuwa vya haraka haraka vya mpaka Mungu akavitoa.
Katoa. Amen.
Mimi huwa nawaeleza kitu. Signs za madhabahu. Hata kusekenda kwa mganga.
Ah.
Ama ukienda watakwenda kukuambia yuko ng'ombe ya kundika. Sio ng'ombe. Ni njau ya magwabi.
Mm.
Wanashangaa dadi. Mimi nakufundisha mambo ambayo yanatendeka na kufanyika. Unajua mtaita yeyote. Hata ngera kwa mkwai kanisa nyini askofu huko na kindo nako la karibu Iranda. Kwao kuna madhabahu. Hiyo ndio shida ambayo watu hawataki kuitikia. Nanipata sasa?
Amen.
Na ndiposa unakuta mahali popote utakuta mchungaji alipiga nini elimu ya madhabahu ati ndeiko ndeiko, utakuta chizi kwake na ni mchungaji. Lazima Punic and Laminia.
Amen.
Hiyo ndio saini ya madhabahu. Kubwada Yesu sana. Hata ukae doctor, hata ukae sijui naitwa nini? Senior, hata mimi ni senior, sina shida.
Yeah.
Lakini sitaki hiyo majina.
Amen.
Nataka nikufundishe neno.
Amen. Amen. Yeah.
Na utakuta shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu ambayo saa hii inatutesa ni kugino, yabangwa gino. Yaani kwanza mtu anasikiza injili vilisha, injili ya ushamugosuchi la madhabahu.
You know.
Ni ushamugosuchi kunja abantu nokondi.
Ah.
Mimi hata sina shida.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mimi ninajua Mungu alinipatia ufunuo kamili kamili.
Amen.
Madhabahu yale yaliyokuwa yanatesa Taita. Nilipotoka nje mimi nikisumbuana na Mungu siendi Taita, nilikuwa naenda South Africa. Veko vo vangu angolea mtambo, nani waandikie? Mama sikuweka picha yangu, ni mimi. Bwana asifiwe sana. Na sikutaka kuweka picha yangu. Yaani roho ilinijia tu usiweke picha, itakuweza mapepo yanaweza kukujia ya nini ya kiburi. Sikuweka picha yangu.
Na madhabahu Mungu akanieleza hivi saa hii unaona watu wasichana wetu wanateseka kuolewa nje. Kama msichana wako anaolewa, kama hutavunja madhabahu. Watu watateseka. Ngokubona baile duko sivilobolo cha Kikuyu. Maana ndi eko mbele. Ukaida ubu ya kema, wewe aida nochokwa. Ya mwisho eka kindo kibwezi. Chafu. Oloyo aida na Kikuyu. Akichukuliwa pande ile kama anarukishiwa na namanga, akipita ile nini kubwa iko Rombo. Ololo afuma na iro bwana kesho. Ukashwilo na iro baba ntwa giriama eubusa aliwangasha ya kema, eubusa ndi ya kema, eubusa maknandrodi ya kema, eubusa taro ndio ya mwisho. Signal ile kubwa. Oloyo aida na kakuduruma. Bwana asifiwe sana. Na sasa madhabahu zile za kwao kama ziko na nguvu, ziko na nini?
Amen.
Akifika pale gielwa na mndu mna gia mbwa. Na wasuka mansolo. Wazarwangu buduloba na basanu baranda twazora mausekega ngoko mrunamiwa oyo msikira na lugha. Basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Madhabahu iko. Lakini kwa sababu vandu kipinga, siku ile utaenda kufundishwa mambo ya madhabahu, kwa sababu ile roho tayari uliimeza kwamba hakuna, huwezi kufunguka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta saa hii mimi niko na nani, nahurumia watu. Mahali popote kuna madhabahu, signs za madhabahu. Kabona kwa madhabahu geka na ndiki. Watu wanazika kwa mwaka mara ngapi?
Amen.
Na hapana mtu mweri mweri, inategemea ile madhabahu za kwenu zinazungumza nini. Huwa nafundisha hata na chati. Kuna madhabahu ya kukufa watu wawili, mkana mtu abomi. Kuna madhabahu ya kufa mkana mwana. Mahali popote kuna madhabahu channel inaitwa Channel 10. Vakabana baba bwana vikikufungua. Nini unasuka unasema nakupatia ufunuo na mafundisho na ufunuo niliopewa na Mungu.
Amen.
Sasa watu watasema wao ni mchawi, wao ni mchawi, mchawi. Kuna kitu mimi nataka niwaambie wapendwa. Kama umetoka katika madhabahu, ndiye kuna msabi ukuloga. Haleluya.
Amen.
Unaona pale oh, dadi wa mwisho huko. Unaona dadi, nilienda nikafanya huduma huko mbele karibu pale kwenu huko mbele na madukani huko.
Kishangoni.
Nilipofanya huduma pale, hapo nilienda kufanya kwa mtu ngangari, na sikumtabiria ati wewe ni mchawi mkubwa. Nilijua.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale nimeketi kwa sababu kuna jua, kuna kioski kwa huu na tukaketi yake ndio ya kishunyu. Mzee amekuja na lungo. Ai nini bwana?
Ndugu yake.
Na lukaba omoni yani wachaka yani seshuche lungo lukapakia. Aha. Hao wengine hawakuona. Mimi niliona mzee huyu amekuja na lungo na ameondoka na rikasi kwa nyasi.
Corona.
Dadi tunakutanaga na hao watu. Sasa hao wale tulienda nao kufanya huduma hawakujua.
Hawakujua.
Wakati tulimaliza huduma niko mgo subuki. Hai. Eleweke bwana. Kwani sasa akarokota nini? Ile lungo sasa loka na majani kabisa mburasa akakwashika dinya. Niko ushwaka.
Ai.
Ndale poteza network.
Oh.
Na alipokula ile majani hakupoteza network yangu.
Amen. Amen.
Ile mizimu zake zikamdanganya sasa. Pale nilikaa akachukua mchanga. Anataka kuipeleka Tanzania. Obusali wake ndoni karibu kungu.
Amechukua moto.
Mchanga ukapiga nduru.
Amen.
Ukabe kaa kuvunja.
Ilipofika hapo wocha idaha kacha kandrogwa na ukaida. Roho Bwana kaniambia ni yule wale wale.
Ehe.
Ukaenda Isa. Uyamungo soko ga Isa uko kimangisha bantu marugu na chongo. Ndunda. Alipoenda pale akaenda akafanya majagajaga zake ili kunimaliza. Ile kitu liruka juu kwa juu, enda baga mdabano wake mchungaji kindonyi.
Amen. Yeah.
Lamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ukisema ati ni kunroga, utajiroga mwenyewe.
Utajiaburu. Maana Bwana anatetea.
Mimi najua hiyo siri. Na sitaweza kuja kukutabiria ati wewe mchawi, ah? Kila mtu kwa kazi.
Amen.
Kaona kwa ramana lungo. Kwa endelea bwana. Na mimi naruka na injili yangu.
Amen. Amen. Amen.
Tutaona ile ambayo ina nguvu ni gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa siri ya madhabahu mpaka ukishatoka kabisa.
Amen.
Na kuna kitu mimi wanaeleza watu. Kaona kwa kuna kufuma madhabahu, usionee kama dada yako huruma.
Amen. Amen.
Kama ni ndugu yako usimuonee huruma.
Amen.
Kama ni nani wako usimuonee huruma.
Amen. Huruma.
Maana ndio kubema nyongo mjoga vya kudunga, pengine dada yako anajua.
Ehe. Amen. Yakobona.
Si unanielewa?
Amen.
Unanipata dadi? Mimi nimepitia mambo yaliyo mazito kwa sababu ya hii huduma.
Amen.
Hata kuona badabdabi hepa huduma. Wakati mwingine Mungu ataniambia pengine nipeleke mahali. Bwana sasa, maana badabdabi kuna na vilamu kuibonya ba.
Kobona.
Utakuja muombe miseseka David kafwa ubende lola vimkino Tanzania.
Tena. Hey.
Na metakubangi. Bana mchile nyandeni katabirilwa. Babi kavunjwa. Niko nsecha.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Amen. Nibada mvumbu wabuduki. Waseka. Mwakuvae.
Ushauri.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu apate neema, neema kubwa.
Yes.
Mpaka kurogolo ni apostolo. Hii mkono yangu kukusalimia hivi na kufungulia mpaka yose.
Amen. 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 Amen.
Watu hawajui.
Amen. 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 Amen.
Yaani umesha salimiwa na apostolo hivi.
Amen.
Apostolo amevaa kila kitu. Na Yesu putu.
Amen.
Nikakutamkia kilambo bwana basi.
Amen.
Usingoje mambo mengine atuadi ku wengine tukushagalatishira ndo vike biko kupata upako. Ah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka tu nizungumze kitu kidogo leo. Siku moja mimi nimelala kesha. Huyu mke wangu alikuwa mjamzito. Na uko kumanye, yaani vika karibu saa 12 na vya dumwa niende andupula sana na kwenda na mawe. Na tena unahepana na mbogo umekaa sehemu za naro kweli. Wale kurikira unaijua. Basi pale ulukira tulikuwa huko ndani kunaitwa Lofonto. Unatembea masaa mawili. Kwende tendeka kwa habari yangu. Konde. Na hivyo nakuja pale kuna kasenta kako hapo ule krikirai. Ah. Na ibelbe. Ndio kwende kisiriri. Sasa mama hey, temwana ishi kuna ile alo. Oh, kwa mama nyana kazi ya Mulungu. Sasa anaanza kupinga mbona sasa hiyo kazi ya Mulungu. Na nabi alumwa naishi putuhuni mdevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaenda kuokoka na kupona.
Amen.
Sasa wacha nizungumze na Mungu wangu. Basi kwa basi kila baada, hai sana nasikia huko. Imeisha. Basi nikaenda. Nesi ndabonya kazi mpaka siku mpaka vyote walitembea.
Amen. Amen.
Sababu sasa yani kulikuwa kwa kupanda hivi kidogo. Na hivi kasaisa basha mke kazi ya kulu. Kulu. Elu busa, hai, mnaenda kwa huku mko biacha. He. Mwana amanya kwacha, he. Tunangojea mtoto anatoka sasa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio neema nakwambia.
Amen.
Kwa hivyo ndakuisa malao ga Mulungu, na hapa kuna kitu inatokea tena, hiyo ni mtihani.
Yes. Amen.
Mungu anakuangalia kama imani yako imefika wapi. Unanipata sasa? Sasa madhabahu nataka nikueleze, wacha tuguse tu kidogo mambo ya madhabahu. Mambo ya madhabahu mpaka kugielewa. Na kakuda kufuma madhabahu hii, maana utasikia watu wakipiga nduru.
Haleluya.
Amen.
Takasikire rondu mama. Takwada kuye chumi. Haleluya. Wakati Mungu alinifunulia mambo ya madhabahu, na kuna watu walikuwa wanajua kwamba kweli kuna madhabahu na kweli kuna shida, lakini kwa baba bona ni raha. Maana kile kitu nataka uelewe, kama ni mifugo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mifugo zote rede kusainshi rede kuconnect lwanaki
Madhabahu.
na madhabahu. Watu wajue yake hivyo. Mifugo zote za Mtaita kusekalilo hata ngera kwa baba yenu omoni ubizo ikanisa kusekalilo jingi. Haleluya.
Amen.
Hata ngera ni baba yozo ikanisa wakati gacha wokoni oko mzungu wabango bwana mlele gata ngera wabikidulwa mkononi bwana mlele. Kuna madhabahu Taita yanayetesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna madhabahu inakataa hata gari kama hii.
We.
Shaka ibishi lakini kushoka akaligongo katikini shachemka. Kuna mtu mwingine alikuja hapa na pikipiki. Pikipiki mpya inadungwa pancha 8 kwa siku. Hata kama unafanya biashara utapata nini? Bwana asifiwe sana. Kasa madhabahu, vitu tulizowachiwa, lazima uelewe hizi vitu za pandile. Na ngo kubona abantu wengi ukasikilwa maza kindo vilambo vaisha ishia vaveke babaye. Hakubaliki kukuja hapa. Maana akikuja hapa inawaka moto.
Inawaka moto.
Kuna nyumba ambazo zilijengwa na mipangilio yao.
Amen.
Kama siku moja mzee mmoja alikuja hapa. Bahati yani Mungu anafungua mambo. Kasha kamshamalago tena nikagumu gugulu. Kamzera bohe. Nyumba yako yekaubu na habu choro ncheko na chimcheko ichio. Hai nimbe nabii. Tanga nkotia sasa ngaboa shal kumbinyile nikichiko. Nanje cheche hapo moyo wako zimi. Ai kwa penu mo. Oko jirani uko nalo kusinani mwanu.
Ai.
Kona mabamba kabulu. Lengesha malombi nokolu wabo.
Ai.
Ha? Mimi hata sisumbukani na watu hao.
Ata. Eh.
Enda mema nyaputu.
Eh. Ndio.
Ha? Onda fuma aha.
Amen.
Onda kauza ng'ombe.
Ona.
Sina kayuza hasara. Suniona ile yako ya mwaka moja unauza laki. Kama shamba wewe uza laki sio na ki. Kaduka bandu funga. Kwa ichi ashana ni tanya ya koteza ndo lukumbi. Kwani nikichiko? Ai, necho ni mkikuu kwa mama lukumbi nyingi.
Ai.
Mnasemaje mzee? Ah, tunajadiliana hapa.
Ai.
Naonekana kwani lukumbinyi ni nini? Ai, ni nini hivi kwa nyumba hapa nyuma. Oh, haya. Tutaonana haya. Ruwa meje. Laki na klambo na bo mgosodeka o ritaka kafani. Idongesheko. Sasa hebu niambie huyu mtu atapona kweli?
Ah.
Na hii madhabahu nataka nikurudishe nyuma sasa. Madhabahu kukakideda njama. Tangu kafuke maana ni kama mbogo ikwande nyisakenyi mwaizunguka wale koroke bwana ilasa jabusungu amadi ilasa na kindu na shamachi. Sasa sinasikia. Sasa madhabahu mkishazungumza na wale manyaputumoko na mmanga kabla hamjaiwahi itakuwa imewawai. Unanipata sasa?
Amen.
Kabla hamjaiwahi kurana mtumishi itakuwa imekuwahi. Wana wafikiri ni mchezo? Ambapo zile vitu za kwanza za zamani watu walijiconnect na kuzimu. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, mtumishi mzee mwingine aliwachiwa mifugo nyingi sana.
Na yeye hizo ng'ombe akaona wacha nunue magari. Zile gari wakati anataka kuziuza afanye mradi zake, zile gari hazikuuzika. Sasa maana kawaida ya Mtaita, wacha nikueleze madhabahu ya Kitaita. Kukaneka ng'ombe ikikuja kwangu nikichinja nikimaliza mpaka nikurudishie ngo.
Ngozi.
Sasa yale maagano ya Mtaita, na Mtaita alikuwa hawezi kununua kitu kashi. Hiyo madhabahu ndio inatesa Mtaita sahi asipojua. Mtaita alikuwa hanunui kitu kashi. Ngera ni mburi, mburi kifu. Ngera ni ngondi, ngondi, ngondi kifu. Ng'ombe kifu. Hata nguku. Nilikuwa nauliza hapa, kwani kuku ni pesa ngapi? Sasa kuna kuku hata mimi. Ama vipi dadi? Sisiko. Vile za siku mbili tatu mia mia. Lakini anataka iende fanye nini? Ulishe ive mitabishe bagaba.
Chibaki.
Unanipata? Na sasa madhabahu, nataka nikueleze kile kitu watu waelewe. Ile kitu nazungumzaga mambo ya madhabahu sana watu waelewe. Nyuma bangwa bene.
Beni Ibrahim.
Beni Ibrahim. Acha tuseme nyuma bangwa bene nini?
Ndongoe.
Eh?
Ndongoe.
Wacha wewe ndio hata ndikubeshi mani. Na oh.
Venungure.
Beni Ngure. Sasa nataka uishike hapa.
Ama sitaja baba.
Wewe nyamaza tu, tutakuleta polepole utajua. Unaona madhabahu ya Beni Ngure na ya Beni Ibrahim. Hata kaona moloborana. Madhabahu zenu ni tofauti. Nataka munishike hapo na munielewe mzuri. Kama uelewi nataka wataniuliza maswali. Unanipata? Kwa fuma kwa Beni Ibrahimu, kwa dalobo kwa Beni Ngu. Sasa kwa Beni Ngure sitapeleka ng'ombe. Eh?
Nitapeleka.
Hata mbuzi sitapeleka. Sasa zile madhabahu za Beni Ngure na hizi madhabahu za Beni Ibrahimu haziwezi kushikana. Ng'ombe radafaga ama radabwa hwani bana ama radafaga mwadaka ama na kisho. Sio kama unanielewa. Kuna kitu, kuna mtu ameshika kitu hapo. Eh?
Kama nakushoni baadaye.
Na imo nakunda maswali. Yaani ng'ombe ikafa ya meri ivi idadu atainya na ngache yafu. Na kwa madadu nga kindo chumbi na mayoda leta metako. Na utakuta ngozi kwa hapo ya ndama karibu hata 10. Eh? Kuna boma kama hizo. Kwa sekambo. Sasa yale ni madhabahu. Eh? Sio vikedoya ngilwa mbeo osio. Kuna madhabahu inazungumza. Asha hata usha isha ng'ombe kugweyo boma kukaireda kwako. Yale madhabahu za huko na hizi zako hazishikani. Rabia kabana. Mtaita alikuwa na kile kitu kinaitwa madhabahu. Sio kama unanipata? Kuna madhabahu ukienda kununua mbu, hata kama ni mbuzi ya bo. Ikacha kwako shingine ivaa kindo ndagi na baka. Adavaa ya bo. Na wewe unataka commentary zaidi. Unanipata sasa? Sasa madhabahu lazima kwele pote kupitia nini kufuga ndani ya nyumba, kwa mashamba, kwa nini? Na ndiposa unakuta zile madhabahu za zamani. Mimi nimejifundisha mambo mengi sana. Mimi unajua hii kwa sababu ya hii huduma nimekulia kwa wajomba.
Nilikuwa na mjomba. Mburi likafungulwa ahara befika kindo idemo. Na hazichanganyishi na zimungine. Na kukaenda vike kwa dienja kwa mtu mzima sema kama kwa. Nyamandu ikachalola kindo ngera ni mfungo rabeshikwa ni nyamandu. Rakende zishikwa. Zako ndio zitakufa. Hata kama ni ugonjwa imeingia. Ile mbenge yake na yako hazikiza. Kwa sababu yale madhabahu walioweka katika ile mbenge zao ni zingine. Vambe bika beke mwali choro. Vambe bika visesegede. Vambe bika maososi. Vambe bika beke pusi. Utakuta hapo pusi lakini mchuma ulete. Wewe ni security. Hiyo kama bado hajakunywa maziwa ng'ombe ndegi mapate maziwa. Ama nilikuwa na mzee na mbanga mwakila miti. Akiwa nyumbani ng'ombe inatoa lita ngapi? 5. Na ukaenda safari. Kwa siku na lita mweri na robo. Rejeda na nusu anda nalo. Yaani unashangaa. Ndio mimi nataka nikufundishe mambo ya madhabahu uelewe. Usifanye kazi ya bure. Mtu anakuja anakuambia hebu chukua hii ng'ombe naona ndio kuna mariba. Kwa kuna nyasi kwa ng'ombe. Wewe utaini wewe. Kwa bedema nyasi aha ng'ombe abesha nizima. Kama mwingine alikuwa hapa anakata nyasi hapa ng'ombe abesha nyasi ekabiru. Wewe ndio kana ng'ombe linga. Inya. Nomon kwa pandisha ng'ombe yako na sarosi hata kudema nyasi hata kuponya nyasi bwandonyu. Nkama koka kungula yabe doka. Oh. Magunia 3. Ng'ombe mwere makusha magunia 3 seko na mwana. Bwana siwe sana. Sasa kama hujatoka kwa madhabahu, hii madhabahu itakutea. Itakutea. Kwa sababu nani kawaida hai? Neko nandi ngirede manyasi. Viti. Nanu wengi sana masainu. Kukaenda kwa makanisa mengi kwa ni bachua becha tukushimela msadama becha mbia madhabahu sana mlungu se au hawezi. Kuna Mungu anaweza akateremkia mali mnashutia shutia hapo. Kuna. Hai, ndugu kwa hai. Umose kana ukala. Ai loli, ai loli. Ta, ndikuchabele kacha difundisha. Hai, mama nyambe mtaenda kutana na Yesu huko. Maana utaenda mapema uende kwenda kwa kindweni mbeoni. Sasa Bwana Yesu sana. Kanisa la Mungu wapendwa, lazima tuchunge kanisa la Mungu.
Amen.
Sasa abashabani benangia na ndio wale wale waliokuwa waganga. Beke baba bile kandi waganga. Na wakaanza kutabiri na nini bagosibikani? Mhubiri naye akalala. Hai. Dapata. Mvono imedabona dada. Hai, wapata kipao. Hai. Kipao na irisi shaka kibono. Na majini mwa mama sikira putu baba yode kana majini. Bwana Yesu sana. Sasa kanisa likakufia hapo. Wakaenda mwisho wake sasa wakaanza sasa rivers. Madazigana udedana roho kabisa. Mumunyo chai. Nini? Ah. Amadi dimushe mavunde. Ai chai munyu amadi mushe mseto. Chapa injili, chapa injili kwa dada njama. Yakunde ibonye kindo mkutano wo gobikiria bana mkono. Na nyango ko mpata cheche. Ne mwana woho nezinko dadwa hekima. Sasa kanisa likaenda hivyo likaenda hivyo likaenda hivyo. Vikasha kukabwa kindo. Transfer. Akifanya makosa hapa anapigwa transfer ngere ni Mwatati. Mwatati nomoni dada wa hekima zero wo mshili Bonya mpango kabisa mpaka mumbuzi wa mwana pasha kasha chashwa kaigusana. Hala? Busa dada dada dada. Tumishi. Nakunja kuja niponyera malombi. Mwana kwa ulala. Ulala soda kibibi. Busasha babo bantu baende kwa baganga kitambo anyasha kwa ndaketi ya kitinyi. Kwa zoea. Tu. Kabona. Kabona ndilo lako chia. Takopumzika nyaki. Chini kitanda cha ndugu wako. Mimi naambia mambo inayofanyika. Uchaturuki bila ndugu.
Kwa hela.
Kwa wanaki. Kwa mnasha badamu. Hai mimi sina kusasa kushona lombia mwana. O amani kulombie kwanza. Ha? Naga tumishwa Mulungu niki. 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 Niki bele. Oyo pepo yase. Heyase. Heyase. Na gu. Kisha. Ngukengirwa kindo ikidasi. Kati wabagosi bakwana kindo kusasa ni badada. Nebone ukinyola nyola ja namkuye mruke. Atomu mcha naye. Naye ende pimwa. Kunienja haya kanende nihakikisha. Ngibusa. Dada nawe bona koko. Mara simoge kwa ini. Ai cha daktari. Yani ucha chini hivi hakuna usharati ndani ya Israeli hakuna uganga wala uchawi. Nani huyu? De bona ndedi mwinjia kwa kindo. Kwa sadaka baridi. Sadaka mbeo lakini de bona imkuwa mruke huru. Tama kwa bona wachila sivyo chila na ufunye luda. Tamala
Oi.
Uwe kanisa sharimisho.
Lazima.
Eh? Bwana sasa. Sasa ndugu situke. Mimi nauliza watu, usha Mulungu nelombaga ama bantu belombaga na anu ngera pepo yabe eka kindo nkishamba na yakema. Iya. Eh? Nguvu ya Mungu kwani waliipeleka wapi? Nguvu ya Mungu iko kwa wale ambao ni waaminifu.
Amen.
Unaona miujiza inatendeka hapa. Hivi sasa nimepewa message nyingi sana kutoka huko nje kwamba tunajua mko kanisani, mkimaliza mturushie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kabona madhabahu kande ni kwako, hata wezi kuruka miungu ni ngumu.
Amen.
Na ndiposa unakuta madhabahu yanatesa watu. Unakuta kama ni kichukuchesea aiwachedeka na mfugo. Na ravikana ndonya na iravika kama kizazi cha tatu mwa kama na kisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani simuleoana sasa mbengera vya kabana. Hii haitaki ng'ombe. Hii yekunda ng'ombe kwa ireda mpaka kuibikia kifu. Sasa usitoe ng'ombe yote. Kwa sikira muda dai bwana ndio derfunaros. Ngoko wona imbiri ng'ombe yafunywa. Wai wala vae bwana. Oh hayo datala mburi sana. Wala vae bwana hayo ni ng'ombe. Oya vae bwana hayo ni ng'ombe ya babu yenu. Fulani uchaonda yake. Hivyo hivyo tani bada mgongo. Hai mgongo. Takadani kunjira. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu naona hapo. Ndiposa unakuta vanhu venda shoma yale madhabahu haikuvunjwa.
Mwagenja ng'ombe isanu na madhabahu inataka ng'ombe moja. Kwanza kana ndugu chinamba kushamala. Hata mwani metriki digital. Wala watu magano yao na madhabahu zao kabona mukubaliki mung'ang'ane muitoe ile madhabahu ya ng'ombe moja. Ndio utaona baraka katika ile boma. Na nguko kwa babona vaivenyi lobolo vadabaro mpaka wapasuliwe wapate watoto. Sikuna kitu inazungumza. Bwana siwe sana.
Amen.
Kuna kitu kinazungumza ambacho hakiko cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa tukitaka kuelewa mpaka kuingia kwa ila gosha Mulungu na kusikile Mulungu abe kurabada na Mulungu akundevada katika maisha.
Amen.
Twende katika Samueli wa kwanza.
Rohoni mwake akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Hapo Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa kilambo cha tesa cheka. Huyu ni mtu aliyekuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Na anasema akipata mtoto atafanya nini? Atakuwa wa Bwana. Alafu Biblia yenyewe inasema kifungua mimba ni changu. Ama ni ya Bwana.
Ni ya Bwana.
Alafu sasa kuna watu walikuwa wamejengewa madhabahu za huko. Amekaa miaka mingi kupata mtoto, ama amekaa miaka mingi bila kupata mke, ama amekaa miaka mingi bila kupata mwanamume, akaenda kwa mganga na akaenda akaweka nadhiri na mipangilio ya huko. Haleluya.
Amen.
Na alipoenda akaweka hiyo nadhiri kwa huyu, ameweka kwa Bwana na Bwana akamhifadhi. Lakini kuna opposite ya hii, ni watu waliokuwa hawana Mungu wakaenda kwa waganga na wakaenda wakafanya nadhiri kwamba umwanani wako. Hata nilisikia mama mwingine akisema, hai, nadukia angano nikaenda nokocha Maria kani nokondeni kandafunya shukurani kwa mganga. Wanastuka nini na mambo yanatendeka? Sasa kama hizi mambo ya mumanga sasa, wacha turudi kwa manga kidogo. Mumanga unapewa maagizo kwamba mfugo zitajaa, lakini kwa kila mwezi uchinje mbuzi, na mwezi wa 4 uchinje ng'ombe, mwezi wa 8 uchinje ng'ombe, Disemba uchinje ng'ombe, maana wote alekerwa kabisa richuo Iran. Na Januari ama Februari uchinje ng'ombe. Lakini sasa ukichelewa abo bada chonda beni. Na wakikuja maagano yale yaliyofanywa na wazee wetu, vaambe debonya na bandu ng'ombe magu ani. Eni ndio unaona watu hawataki kusikiza mafundisho watoke katika maagano. Na ndiposa kuna mambo mengine ambayo huwa nilikaa mpaka watu wananichukiaga sana. Hivi mlega baada ng'ombe ya kina, mbuzi ya kina. Mbuzi ya kina ni ile pass, ile ni password yao ya kuzimu. Watu unajua hatukuokoka tukue wajinga.
Amen.
Kanisa liliwachwa na Yesu lilikuwa na uwezo na nguvu na mamlaka. Na Yesu akasema nitawapatia Roho, na huyu Roho ndio atakayewafundisha, atawakumbusha, atawafunulia.
Amen.
Sasa huyu Roho Watu wakarudi kwa desturi za dini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani si kuchimba kaburi hata bandukasha msetoni basi?
Amen.
Kwani ile ni ya nini? Tunaona watu wanapigana na mimi vile basi kila mtu bwana
Ajisikie.
basi kabla ya ile mbuzi kuuliwa geko mara wide shwani mitaye mburi kwanza zamani wacha hizi siku hizi tamwa babe obua bua kaledeka ya chinjirwa anyasha kindoi anyasha kinei. Unanipata? Sasa ikishachinjiwa pale, alafu mbeleni kulikuwa hakuna masanduku, ni magunia na kishoo. Yule mtu akianza kuoza na ile damu ikishikamana, hakuna siku utafuga mbuzi uo mndu anda na mburi lake. Haleluya.
Amen.
Usisituke bwana. Mtatoa nini ng'ombe ya mboga yenda chinjirwa anyasha. Silikuwa hivyo? Tachinjwa pale. Huyu mtu aenda na hata kama amewacha ng'ombe 300 akianza kuoza tu basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata basha bana basigilwa beke mwari bagaifwa hakuna kitu. Ria bwa nguo. Hanywa sareira sabeke ba. Ai mwana babo tenzera ni chini ya makida ni chini yako. Kwenda yende lumwa nikishushe. Ke ekuseji rizungumzirwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile mambo lazima uelewe. Hapa Samueli, huyu mama anang'ang'ana na amekubali kwamba nikapata kilambo cha maana kwa Mulungu nitaleta kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Sasa na upande ule wakipata watapeleka kwa Bwana wao. Haleluya. Sasa madhabahu ambazo zinatutesa saa hii, wakati ulizaliwa ulipewa bwana gani? Haleluya.
Amen.
Wakati ulizaliwa ulipewa bwana gani?
Amen.
Na umeokoka na magonjwa inakufuata kama siafu. Ulipewa bwana ya magonjwa. Haleluya.
Amen.
Wakati kuvalo kwa nekalo bwana wao ulipewa bwana gani? Maana hapa Biblia inasema kwamba akapelekwa kwa Bwana Jehova Yawe, Jehova Jire. Na huyu alipopelekwa pale, Biblia inasema kwamba huyu ndo alikuja kuwa nabii ambaye ni Samueli. Vele okwenda valo kwa connect lona hao. Nazungumza na watu jamani.
Amen.
Ndio unakuta maisha ya watu iko na shida kubwa sana. Na ndiposa unakuta hata wachungaji wangu wale ambao wanaona hata wakiomba vya Bwana Yesu bora wasimama mbele ya bololi, lakini no miracle from God. No?
Miracle.
Puniva, Anlaminia, Antapinia, Sundrivelia. Kama umemvaa Yesu, lazima ukisema mambo ya Yesu, Yesu ashuke na afa.
Amen. Amen. Amen.
Ndio naambia watu, mimi sikuwagi na haraka. Paka watu wanaona bwana ndio kufanya crusade bado. Washirika mnabzera bantu, mimi washirika wangu ni wachekechea bado hawajakoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bado. Kanisa la Mungu lilianza Yerusalemu. Yesu aliwacha wanafunzi Yerusalemu, wakafundishwa na wakaelewa.
Amen.
Mpaka wakaelewa Simon Petro hata akifanya mkono hivi anajua kwamba kuna kitu inafanyika.
Nafanyika. Amen.
Paulo alikuja kuitwa na Mungu nyuma.
Yeye anasema mimi ni mnenaji wa lugha ya Roho Mtakatifu hata kushinda mitume wote.
Amen.
Lakini mimi ninakubali kwenda kwa Simeon Petro.
Amen.
Huyo ndio baba ya.
Baba.
Unanipata sasa?
Amen.
Kanisa liliwachwa na kila kitu. Lakini vandu vekaliana, vikakaliana, vikakaliana na vikabaki na dini, desturi. Iluwa vechila ikanisa shakini yao. Wewe unauliza kanisa, sikia ujumbe Punita, Liminia, Punic Diventa.
Amen. Amen. Yeah.
Mungu akasema mtawajua kwa matunda yao.
Amen. Amen. Amen.
Takabona kwa sikira umndu wobuzulwa mkakini wenyandu kusiku.
Kaona.
Vekwa mnuka venu mchungaji wako.
Ay.
Watu wanafuata kanisa na wanaenda wanaliua wao wenyewe.
Amen.
Naweza kulaumia.
Kaona.
Bwana sio sana.
Amen.
Na ndipo unakuta hiyo challenge imeingia na shetani. Mtu abonya kaunga aha na wantu ngara ntaveta.
Kaona.
Kwani bataveta ndebiko. Beko. Kwa sikira mndu afunwa uwanja no kocha kindo cha giriama. Tanda kutana na wale wa kwanza abashandi bivisanyo doreka nshikali. Si ni mahubiri huko. Abashandi bivisasaku weka na ihando jivikia.
Kaona.
Umeona huko?
Mm.
Wacha havi roho mpaka vitembele visebwe ashani ni juu kwa juu.
Amen.
Na nyodo reka shikali.
Kaona.
Sebari vitamwa vile choro choro kindo.
Yeah.
Mawe. Na ibi kabishiro kindo kipini. Na kindo skati na kipini cha mkufu. Sasa. Alafu hujasimama katika neno.
Mhm.
Ona fikiri utahubiri injili ya nani?
Hallelujah.
Utahubiri injili iliyokufa.
Mm.
Utahubiri injili iliyokufa. Kwa dagora haleluya haleluya beke dada na beke ndugu rasimilonyi vile mrasimilo hana bantu beka na kinu na pressure.
Kaona.
Watu wa Mungu sio kwenda na pressure.
Amen. Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Wabona kipindi chikamdosa pressure. Wabona kipindi chikamdosa pressure.
Watu wa Mungu sio pressure. Hebu endelea mtumishi.
Wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana."
Hapo Bwana katika nyumba ya Mungu ndeve kunda kukotia veke mwana kwa fuma hao nde mwana kwa fuma hao ohovele kwa cheliaha, lakini yeye kazi yake kuingia katika nyumba ya Mungu, kazi yake kumimina moyo wake kwa Bwana.
Amen.
Ndio mara nyingi huwa nawaeleza kabona kwangia nyumba ya Mungu usekebe sera apostle.
Amen. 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 Amen.
Hii nyumba malaika wa Mungu huwa anafanya kazi usiku na mchana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii huduma ya Bwana 20, watu ukiingia kwa mtandao inakuambia 24/7.
Amen. Amen.
Simra dalala achongonyu. 24/7. Haleluya.
Amen.
Huyu mama alijua siri. Si mtu wa mshene. Vime mwana vile hii fashion kwa hao. Ya kufana ya kufunya. Mama ya watu hana mambo ya mafashion, hana mambo ya hapa, ako na mambo ya huko.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata unapoona hii huduma Piuniminia, Laminia, Antavel, mambo ya huko ndio mimi huwa naitafuta.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ati nianze kupigana na story wewe, oh sijui nini sijui nini. Wengine wanakupatia mastori za zamani. Oh ndugu kumaye niko na kipawa ndugu ni alomba buru na bani vyezi kulila. Tachia.
Ndio.
Eh? Hai dada, hata moni mtumishi niko nacho, cho kipawa niko kuchiao. Kwande kakumbwa visimu vande mbosha ndiye ndechiko.
Eh.
Sasa kwani kwa sinda mvisi. Hai nakunda kunilombia. Cho kipawa chapo chiwe nisilombia hapana.
Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaonaga neema ile Mungu amenipa ati si mpaka nikuwekelee mkono hivi. Ni ya kufungua mnyango, kama kwa kubali uko mnyango ni ya kufungua na mkono wa sheria nyoku.
Amen, amen, amen.
Kukakosana na wo mundu. Mimi siko hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wache ile mambo ya kubembelezana, atuoni kushinge mafuta, sijui nikubonya bada, sijui nikubanda.
Hapana.
Kwa kuna ushani mwaminie he ha. Ngoro mkono, he mnyango ufunguka.
Amen. Yes.
Ngazi ya kwako. Bana isia na mimi ni mtumishi tu.
Amen. Amen.
Mimi ni mwanadamu kama wewe. Utanifuata mimi niko na udhaifu wangu. Sasa ukianza kuweka channel yako ndio kubelola Mulungu. Ha? Huyu mama alimimina moyo wake kwa Bwana.
Bwana. Amen.
Paka bagosbe kanisa bikamkotia bele mama.
Yeah.
Pakita mwaha kwa galuko ubu. Sarosu unda kwa bongiu. Dada, wachana na ulevi wako. Lakini mama akanyenyekea. Mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, chukua nafasi hii ya tarehe hii 10, na ukiangalia katika Biblia ilikuwa miujiza 10 ya kutoa wana wa Israeli Misri.
Amen.
Mlango ikufungulie ya kutoka mahali ulikuwa umefungiwa.
Amen.
Huyu mama anamimina moyo kwa Bwana. Na yeye aliyemimina oko mtu atanduchimbikilia mkono. Osha mzera, ishukuru kwa lomba. Pokea basi. Ana amekaa kanisani miaka mingi sana. Mingi tu. Nao kanya na mbao washa. Wale mdunga na farasi kweli sarosi. Ni Penina. Hey. Sasa mpendwa, usiogope kudungwa miti na Penina. Haleluya.
Amen.
Hata basha babelola vita. Kusebwa kudungwa miti nibeke Penina.
Amen.
Maana hapo ndio anakusongeza mbele.
Mbele ya Bwana.
Mbele. Huyu hana chochote. Huyo anazidi kumimina.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anazidi kumimina.
Mimina
Na hiyo ndio siri. Kama msaichi. Hiyo ndio siri.
siri.
Wakati huduma hii ilipokuja hapa, wale ambao walianza kupinga, vile mwanuka umugosi, vile ushamugosi, bijofuma, umdaba no makshelo, vile wanuka ni baka na nyuma bolo. Vile sina, hai. Nechu mundu ndene mkabele. Ha, mimi ninacheka tu. Nechu mundu hata na maisolo, ndio ni hata kama hata kamwe. Bwana asifiwe sana. Mimi nanyamaza nacheka tu.
Amen. Amen.
Manake nabemanya babya nyenje mbili.
Ehe.
Mimi kazi yangu ni kumimina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Puni mini and lavel. Niendelea kumimina moyo wako kwa Bwana.
Amen.
Sika kusikilia malaga wabeke wifi. Sika kusikilia malaga beke mnduna mndeo. Sika kusikilia beke malaga beke shangazi. Mimina moyo wako kwa Bwana.
Amen.
Eh? Watu wengi wamechelewa kwa sababu ya kusikiza mambo. Nasikia ikoni kina. Nani mkanseka boruna mkakunda zimia. Mkimwasinda nsekea. Ashina dima nsike kwa Yesu andike. Uko tubonane.
Ah. Wakati
Oh, huna dawa sasa.
Yes.
Hey. Na hapo pengine msisirinja. Usike wo Yesu dumsho. Hey. Msisirinja. Na mseke na Ni mwanene ni mwana mabeseka ni msiga ndo jitakonisha. Msiga? Msiga ni usho. Katika jina la Yesu nimesambaratisha hiyo. Ono kumwangwaza mbaratika. Manake wamekuchuja wakaona we bado huna Yesu.
Yeah. Amen.
Koka Yesu feki. Mtu kalato atoka mabenseke mabenseke be. Mama neshi nako. Oh, katika jina la Yesu. Sasa huyu mtu ako na shida. Hajui mahali pa kumimina moyo kwa Bwana.
Amen. Yeah.
Haleluya. Hajui. Na ndipo unakuta kanisa likikosa mwelekeo, unakuta mchungaji hasikizane na wazee wa kanisa. Unakuta mchungaji hasikizane na praise and worship. Usikie mchungaji hasikizane na washirika. Unafikiri kanisa itaenda wapi?
Ah, amen.
Hiyo ni kama meli yaharibika eka ataba na ndo pengine aturukie putu. Bandu wesi kwa tu jingia ichua machi
Amen.
ipote. Sasa wewe mimina moyo kwa Bwana.
Amen.
Hiyo ndio furaha yangu ama furaha yako utakaye mimina moyo kwa Bwana.
Amen.
Hakuna chochote Mungu atakunyima.
Amen. Amen.
Hakuna. Maana huyu mama alimimina moyo kwa Bwana na akapata nabii.
Amen.
Hebu endelea na Isaya.
Dhania mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujilie haja yako uliyomwomba.
Hapo Bwana asifiwe. Bwana alikuwa ananena nasi kwamba mwaka huu ni wa baraka nyingi, lakini ni mwaka ulio mgumu. Haleluya.
Amen.
Sikutaka kutabiri mambo mengi, nilipewa hiyo ni mwaka mgumu,
Nguvu.
lakini ni mwaka
Baraka.
wa baraka.
Amen.
Osika bantu lalamike ngera mafuta si ngera sukariki ngera majaniki ngera tikitiki, lakini wewe mimina moyo kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabona Hana waliyetabirilwa kwamba pokea kitu kile ambacho umeomba kwa miaka mingi, na yeye amepata nabii.
Amen.
Ameweza kupata nabii wake. Saa hiyo hiyo amepokea, kumbe mimba ile anayoenda kupata ni ya nabii. Sasa isanga na ulimwengu leka bikabanege buda bivlambo swivajoka simanya vaki, lakini Biblia yapo yabenzera kutakuwa na wakati mgumu.
Amen. Nguvu.
Kabona mafuta kasem selomba. Haleluya.
Amen.
Huyu mama aliomba kwa sababu alikuwa hana mtoto, ndio alimimina moyo kwa Bwana.
Amen. Kwa Bwana.
Na wengine walikuwa wako na watoto na wanakula na kushiba. Mama huyu alikuwa anakula na kushiba lakini hana mtoto, na alizidi kumimina moyo kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Sasa usisikize mambo ya ulimwengu.
Amen.
Hongera vashoka, hongera si wavika bada.
Amen.
Mimina moyo kwa Bwana.
Amen.
Hata ukipata kama ni shilingi 100, shukuru Mungu, hizo pesa zitakuwa zimebarikiwa na Mungu.
Amen. Amen.
Na Mungu. Sasa vanhu vavelola pesa nyingi na irindini ndevina hawajamimina moyo kwa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa unafikiri tusiende mbali. Yeko na igari ashikadiya na shichiputu shavangwa hari. Shadanywa mbili kashikinywa elfu kunyanya mpaka Nairobi. Tamwa shabenywelika. Wacha tufanye 14. Haleluya.
Amen.
Na shichi. Sasa huyu amemimina moyo kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Sasa na kwa kula na joni Bwana.
Takwaisika chienyi angu shachurikilwa, maana utaongeza shilingi 2,000. Kabona kwenda kuzunguke Nairobi mbili ilikuwa mbeleni ilikuwa nakula 8, sasa ni 12,000. Niko kubaki na balance. Unanipata sasa?
Amen.
Sasa tusilie, mimina moyo kwa Bwana.
Kwa Bwana. Amen.
Kama unamimina moyo kwa Bwana, kuna kitu Mungu anafanya.
Amen. Amen. Amen.
Na usisikize mambo ya mtu. Ukisikiza utachoka.
Amen. Amen.
Ukisikiza utachelewa.
Amen.
Watu wengi wamechelewa kwa kusikiza mambo ya watu. Hii huduma kama ni mtu wa kusikiza mambo ya watu, ningekuwa nimeshaenda nyumbani. Ni wakati wao ya bwana, hata nilisahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati gani huu? Na hiyo area hizo madhabahu ile nilikuwa nakwambia madhabahu ya Taita. Mungu alikuwa amenionyesha mahali fulani kuna madhabahu ndio nafunga. Mahali fulani nafunga. Mahali fulani nenda ukategue.
Amen.
Mahali fulani nenda ukategue.
Amen.
Kuna madhabahu namba 1 ilikuwa huko, acha nikuonyesha. Ile ya kwanza pale Mwakishingo. Tulipovunja pale ilibaki moja. Maana ya Veruga. Maana Rumi. Jina tu.
Wamefunga.
Sasa zinasha gora Veruga, lakini tafsiri yake Veruga. Sio jina hivi. Veruga. Sasa tulifungua huko tukafungua hii basi.
Amen. Amen.
Sasa pengine bandu ile mkulomba mlunguni. Hakuna madhabahu ambayo inaweza ikadhuru watu, pengine bandu vilege nao.
Kabona
Na wale nao wanakataa nayo msako wabendelia.
kwa Bwana.
Hey. Wale navo shauri yako. Maana kuna malaika yule alishukaga wakati wa Passover.
Yeah. Amen.
Sasa ndio anafanya kazi. Yeye kazi yake ni kuabudu, ni kuhukumu miungu. Mahali popote unahukumu miungu. Hata ngoja tusome hicho kitabu. Soma Kutoka 12:12. Tusikie.
Nitapita kati ya nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sikia mambo ya madhabahu hii. Andu kwako osemi lungu iko. Atakusikira bana wekema wewe wewe mwapotoka mdini. Wewe mwapotoka mavakaduni. Ni madhabahu inafanya msako.
Amen.
Mungu anapita. Wewe kaa hapo, nina shida nyingi.
Yeah, yeah.
Wewe kuja hapo udanganya apostle, oh ni vitenda kutu. Hata nichenkata bitulwa nabii mkwamba veko vilambo vaventesa. Na usemi ni yako ulileta.
Kabona.
Unaisukuma hadi vesu kwa ni baba. Takabona vesu kwa ni baba kwa ki ikadwa lomba ikadwa disconnect kindio channel ya babayo kwa kisebesia.
Ishindika. Kabona.
Bwana siwe sana.
Amen.
Maanake sasa kama ni babu yako, mimi nitatubu kwa ajili ya babu yako alikuwa ni mji, na nikiomba hiyo kitu inaisha.
Aisha.
Lakini kama nimetubu kwa ajili ya babu yako na vako veko na wewe umesema ni ya babu, unajua bado ile magano iko.
Iko.
Na nikainjika msako kwa zoa.
Kabona.
Kama ndio wako mwoche kamzera vile bwana he. Nabona mdi wadi kachwa choki ai. Ichokera mzee vile wafuma kinjo nyukambeni bwana nikoricha. Tanba tukasigana nayo putu. Hey hey. Oidana kanu komea mngoro. Mzee hata ukinipigia mngoro mimi sina shida. Msako kaida.
Amen.
Mbona kulo na vova.
Kabona.
Tende tangaza beke ilikuwa enda hai. Mulungu no chimo munu manya hapo.
Yeah, yeah.
Hey. Katuta kutangazia ati wewe uko msako kupika kwa.
Blue.
Kakakabwa rungu rako rachongwa sideko. Sisi hatuko. Bwana atubariki sana. Amen. Ninakuheshimu. Omba kwa ajili ya watoto wetu. Omba hata kwa ajili ya watoto wetu wengine wako nje ya Kenya. Wainue mbele za Bwana kwa sababu Bwana ni Bwana. Omba Bwana akakupe moyo wa kumimina moyo wake kwa Bwana.
Ndio Mungu akaweze kukulinda, aweze kukupatia amani hata tunapoenda kwa Pasaka. Bwana aweze kukutayarisha uweze kuelewa Pasaka ni nini katika maisha yako. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya yule mama, asante kwa ajili ya yule mtoto, asante kwa ajili ya ile nyumba, asante kwa ajili ya ile huduma, asante kwa wale washirika Baba, wengi wametuma rafa zao niweze kuwainua mbele zako Baba, ninawaombea, ninawakabidhi mikononi mwako. Asante hata kwa wale walio wagonjwa, nimeona umewaponya. Asante hata kwa ile ndoa Baba, naona amani yako ipitayo amani ya wanadamu. Asante hata kwa wale wanaotafuta kazi, naona ukiwachilia kazi. Asante hata kwa wale walikuwa katika maombi, naona mahitaji yao Bwana ukiitimiza katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kumimina mioyo yetu kwa Bwana. Yule mama aliyemimina moyo wake kwa Bwana alipata miujiza yake Baba. Asante hata kwa ajili ya siku ya leo. Asante hata wakati Mungu wa rehema, tuko miguuni mwako, tunanyenyekea kwa ajili ya upendo wako mkuu. Fadhili zako ni za ajabu. Wale wote walio nje, karibu na hata na mbali, Bwana ukawafikie na waachilia kazi mikononi mwako, na waachilia baraka zao, na waachilia kila mahitaji yao. Vile yule mama alisema na mimina moyo wake kwa Bwana, wacha Baba wakamimine mioyo yao kwako, e Mungu wa mbinguni. Asante Mungu wa rehema, na kupatia utukufu na kupatia sifa.